Milele amina.
Nami nina ushuhuda. Amina.
Amen.
Kwanza ninafurahi, namshukuru Mungu kutoka nimeanza kuwa kwenye hii huduma na mtumishi Peter, nimebadilika mambo mengi sana. Amina. Pili, napenda kushuhudia mume wangu alikuwa na tatizo la sukari. Alikuwa na sukari ilikuwa inapanda sana. Baadaye, baada ya kuja kwa mtumishi Peter, alimuombea mara moja tu, akamwambia imekwisha. Sasa hivi hana tena sukari, amepona.
Amen.
Amina. Pia napenda kumshuhudia zile tunazorushiwa haya masomo. Nilikuwa namrushia ndugu yangu yuko Mbeya. Sisi kwetu wote ni Waislamu. Nikawa nawarushia. Baada ya kumrushia, kuna ndugu yangu yuko Mbeya yeye. Nilipomrushia ile ya masomo ya ndoto, nikawa namrushia zote, akawa anafuatilia, anaomba na maombi yale, akawa anaomba yeye mwenyewe anafuatisha. Ghafla kuna mtoto wake alikuwa na tatizo la kukojoa. Yule mtoto akapona.
Amen.
Amina. Akapona kabisa. Na yeye akaamua, akanipigia simu akasema na mimi nataka nisali kanisa kama hilo. Kwa hiyo ameokoka kupitia haya ya maombi ambayo tunawafanyiwa hapa, afu tukirushiwa kwenye simu tunarusha, yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Mungu yupo kwenye haya maombi tunamuona.
Amen.
Amina.
Amen.